Ujambo mpenzi mtazamaji wa iForce Mugo TV, karibu katika kipindi chengine ambacho tumekizindua leo kuhusu afya yako. Kipindi kinaenda kwa jina JUA AFYA YAKO. Madhumuni yetu, malengo yetu ni wewe mpenzi mtazamaji ujijue afya yako ni namna gani utaweza kujitibu kutokana na maradhi ama wa magonjwa ainati. Na leo hii katika kipindi chetu JUA AFYA YAKO tunaye daktari ambaye atajitambulisha majina kamili na mada yetu itakuwa ni kuhusu malaria, ili wengi wajue ni namna gani wataweza kuudhibiti ugonjwa kama huu ambao umeenea sana. Na ikumbuke kwamba malaria ina tiba, lakini bado inasababisha vifo vya watu wengi duniani. Karibu sana mpenzi mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Habari yako daktari?
Salama salama.
Karibu sana katika kipindi chetu cha JUA AFYA YAKO. Karibu sana.
Asante, nimeshukuru sana kwa pamoja nami.
Sawa sawa. Naam, daktari, tuzungumzie kuhusu ugonjwa huu wa malaria. Maanake ni ugonjwa ambao umeenea sana na ni watoto wengi, ni watu wengi wameweza kupoteza maisha yao kutokana na ugonjwa huu wa malaria. Mwanzo tuambie malaria ni nini mwanzo?
Sawa. Malaria katika lugha ya Kimombo tunasema ni malaria ambayo inasababishwa kwa kupitia wadudu wanaoitwa Plasmodium, na hao wadudu wako aina tofauti tofauti. Wako aina ya Falciparum, kuna Ovale, malaria na Vivax. Hao wadudu ni wanaishi katika damu ya wanadamu na dalili zao ndio gundulika huko kuna malaria zinaweza fanana na maradhi mengine. Moja ya hizo dalili zake ni kama mwili kuwa na joto, joto jingi mwilini, viungo kuisha nguvu na hadi kuanguka kwa kupoteza fahamu.
Ndio, ndio. Kwa hivyo kiufupi, hiyo ndio tafsiri ya malaria.
Hiyo ndio, bila shaka.
Ndio, ndio. Naam, labda utuambie daktari, ugonjwa wa malaria mara nyingi tunaona inaathiri sana zile sehemu za tropiki. Wanasema tropical areas kwa lugha ya Kimombo.
Yes.
Naam, kama mfano jangwa la Sahara.
Ndio.
Kwa nini mara nyingi ugonjwa huu wa malaria imeathiri sana sehemu hizi za tropiki, daktari?
Ukiangalia katika hali ya climate ya hizi sub-Saharan Africa ni joto. Hawa wadudu ndio kupata makazi mazuri ya kukua lazima wapate joto, ambako sasa hii hali ya Sub-Saharan Africa ambayo ni tropical na subtropical areas, hizi ndio sehemu ambao hawa wadudu wanapenda zaidi, kwa kuwa hiyo ndio makazi mazuri kwao.
Ndio.
Na kwa hali hiyo malaria imekuwa ni nyingi mno katika sehemu hizo lengwa, na ni kwa sababu ile ambayo inafanya ukuwe zaidi ni kwa sababu the environment pale ama the climate ya ile hali ya hii sehemu zetu imewapendekeza wao kuzaa vizuri na kunawiri na kupatikana kwa wingi.
Ndio. Na inawezekana kwamba Afrika ni moja katika zile sehemu za tropiki ama Afrika iko kando?
Afrika sana sana ni imeongoza sana katika hii hali ya tropiki. Maanake wakisema tropical areas inamaanisha ni zile sehemu ambazo zikana katika kwa mwaka lazima zitapata joto joto.
Oh, ndio.
Kwenye kuna joto hawa wadudu wa malaria wanapendekeza zaidi.
Ndio.
Na hata hivyo hawa malaria si kwamba ni malaria tu kwa mbu kukuuma.
Ndio.
Yule mbu ndio anabeba wadudu wanaoitwa Plasmodium.
Plasmodium, ndio.
Sasa wale wadudu ndio ambao wanabebwa na tumbo, kila akiuma mwanadamu anaambukiza.
Mwingine.
Naam.
Ndio, ndio. Naam, katika kila ugonjwa daktari, lazima uko na wanasema dalili.
Ndio.
Bila shaka kwa lugha ya Kimombo ni sign and symptoms.
Yes.
Yaani kuonyesha kwamba huyu mtu anaugua maradhi fulani.
Ndio.
Je, labda utuambie tu baadhi ya zile dalili kuonyesha kwamba huyu mtu anaugua ugonjwa huu wa malaria.
Haswa hasa malaria ni ngumu kuitafsiri kwa dalili peke yake, kwa kuwa lazima ufanye confirmatory test, yaani kudhibitisha yale tuseme you need to have the suspicion ama the features zenye yule mgonjwa ameleta kwako ndio ukidhi kwamba hii ni malaria, you have to do a test.
Ndio. Ndio.
Na sasa malaria iko aina mbili, unaweza kusema ako na severe malaria ama complicated malaria au uncomplicated.
Ndio.
Sasa haya hivi vigawanyo viwili matibabu yao huwa tofauti.
Ndio, ndio. Ndio.
Mtu mwenye ako na severe pia dalili zake ni tofauti na mwenye ako na non-complicated ama uncomplicated malaria. Sasa hali wakati mgonjwa amekuja na ako na dalili za kwamba ako na complicated malaria, ile ni malaria ambayo kwamba imeanza kuathiri mwilini.
Ndio.
Na dalili yako moja, utaona huyu mtu anakuwa na joto jingi mwilini, inakuwa joto imepanda sana, anaweza kutetemeka, kutokwa na jasho ama akahisi baridi sana.
Ndio. Mm.
Dalili nyingine, fahamu pia inaweza mpotea, akaanza kuwa kama mwenda wazimu, anaongea vitu ambavyo haviko, yani ame lose orientation ama ako confused.
Mpotea, ndio. Ndio.
Hali kama hiyo. Pia hali kama hiyo ikizidi sana, macho inakuwa na manjano, tunasema ni jaundice, hali ya kwamba inaashiria damu imeanza nini kuharibika.
Haribika, ndio.
Na upande mwingine huyu mgonjwa pia anaweza kuwa dhaifu, weak. Sawa, ile weak inamaanisha ni kwamba hawa Wadudu wameathiri mwili vibaya sana. Sasa matibabu yake mara nyingi huwa ni sindano, ambao sasa anataka hospital admission, yaani kwamba awe atapata matibabu ya kwenye wodi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya. Sasa kwa upande wa uncomplicated malaria, sasa ni yale malaria ambayo kwamba hajaanza kuharibu sehemu za mwili ama haijatatiza shughuli za kimwili.
Ndiyo.
Kwa mfano, huyu mgonjwa ako na malaria, ako na joto jingi, mwili unachoka, anasikia unyonge. Ukimpima malaria, yuko na kwamba yeye ako na malaria, ako na wadudu wa malaria katika damu.
Ndiyo.
Sasa yule mgonjwa kwa kuwa hajaanza kuonyesha dalili za kupoteza fahamu ya kwamba confusion hajapata, hajakuwa na umanjano wa macho, kutapika anatapika lakini sio sana, anastahimili chakula, matibabu yake ni yale ya rahisi. Mara nyingi kama hospitalini hakuna madawa, unaweza andikiwa na daktari, enda uchukue L kwa chemist ndio upate matibabu yake. Mara nyingi hiyo ndio matibabu yake.
Samahani kidogo nikukate kauli kidogo.
Naam.
Umesema kuhusu uncomplicated malaria na kuna severe malaria.
Naam. Yes.
Hapa kidogo ungetubainishia, maana kuna mtazamaji kule nje anajiuliza uncomplicated malaria ni nini na severe malaria ni nini.
Naam. Oh.
Utubainishie hizi mbili.
Sawa, hii complicated ni kama kusema malaria ambayo kwamba imeanza kuharibu, imeharibu shughuli za kimwili.
Naam.
Kwa mfano sasa huyo mgonjwa amekuwa amedhoofishwa na ugonjwa.
Oh.
Yeah, that is the right term.
Ndiyo, ndiyo.
Yaani severe ni ile mbaya kabisa. Malaria ambayo kwamba ukiipima ni mbaya, na hali ya kwamba ukimwangalia mgonjwa ako very weak, hawezi kula, anatapika, mwili uko joto, kichwa kinamuuma, confusion imejaa, ni hali kwamba mwili imekuwa imetatizika.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hiyo tunasema ni severe. Ile uncomplicated malaria ni ile malaria kwamba unasikia mwili kuna joto, unatapika kidogo, viungo vinauma, unahisi wewe mwenyewe unaweza sema hii nahisi ni nini?
Severe, ndiyo.
Ni malaria.
Malaria, ndiyo.
Sasa kama daktari ukienda hospitalini lazima akuhakikishie kwamba ni malaria au ni dalili za ugonjwa mwingine. Kwa kuwa hata typhoid inaleta dalili kama nini?
Ndiyo, ndiyo.
Ya malaria. Na kwamba typhoid haifanani na severe.
Malaria, ndiyo.
Mara nyingi watu wengi akihisi dalili ya kwamba ni mwili joto, viungo vinamuuma, yeye hukimbilia kwenda chemist kununua nini?
Ndiyo.
Madawa, lakini sio hivyo.
Madawa, ndiyo.
Ile kauli halisi ni kwamba unafaa ukihisi dalili za kwamba uko na malaria, kwa kuwa Kenya being part of Sub-Saharan Africa, hii ni sehemu ambayo ni iko tropical climate, joto joto iko, kwa hivyo malaria iko endemic, ni kitu iko kawaida sana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kama iko kawaida, ukihisi hali kama hiyo, usiende hospitalini ama kwa chemist kununua madawa bila kauli ya daktari ama maandishi ya daktari.
Kwa chemistry, ndiyo.
Ni makosa, ni makosa, kwa kuwa huwezi kujitibu mwenyewe, kwa kuwa umehisi dalili ukasema hii ni malaria. Hapana. Ile ushauri na nasaha ambayo ni nzuri zaidi na pia tunafaa kujifundisha ni kwamba ni vizuri kwenda kuhakikisha umepima malaria ndio uanzishe dawa ya malaria, sio kuhisi dalili na kuanza dawa.
Malaria, ndiyo. Naam.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri umemsikia daktari ya kwamba ukiona umeanza dalili kama hizi, umeanza kuona homa imepanda na kuona kwamba unasikia uchovu wa mwili, tembelea hospitali ambayo iko karibu nawe ili uweze kupimwa, uonekane kama uko na ugonjwa huu wa malaria ili uweze kupata matibabu kwa haraka. Daktari, mtu akiugua malaria, je, ikiwa hajatibiwa kwa haraka, je, kuna uwezekano yeye ya kwamba anaweza kufariki ikiwa hajatibiwa kwa haraka?
Ndiyo, huu ni ugonjwa ambao kwamba ni hatari na shirika la afya duniani WHO imekuwa kipaumbele kutangaza, imetoa matangazo katika redio, katika televisheni, katika mafundisho ya kiafya.
Ndiyo, ndiyo.
Imekuwa ikiangazia kwamba athari mbaya za malaria zinapatikana sana sana kwa mama wajawazito na watoto wa chini ya miaka 5.
Ndiyo.
Ni kwa sababu hawa wadudu wanaishi katika damu na wakiwa wakishaingia katika damu wanaharibu ile damu.
Mitano, ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana dalili moja ya severe nini malaria inakuwa ni umanjano. Ile umanjano inamaanisha damu, umanjano wa macho, yes.
Manjano wa macho. Ndiyo.
Ile umanjano sasa inategemea kama itakuwa umanjano umekuja kwa sababu macho ndo asili moja, kwa sababu ya ngozi yetu ni nyeusi.
Ndiyo.
Hasa mara nyingi kuona hapa ni imekuwa imekawia sana ama imechelewa bila kupata matibabu. Lakini dalili ya kwanza utaona manjano kwa macho, kwa sababu macho ni meupe, so akibadilika rangi ni rahisi kugundua.
Kwa macho, ndiyo. Ndiyo.
Sasa basi, endapo mtu atakuwa na severe malaria ama apate malaria na akose kutibiwa, ule mwili utakuwa unazidi kudhoofika na shughuli za mwili pia zitakuwa zinaanza kuharibika, na hali ya ile kwamba inaharibika, huenda yule mtu akapoteza uhai akichelewesha nini kupata matibabu.
Ndiyo. Kuharibika, ndiyo. Uhai wake. Matibabu, ndiyo, ndiyo.
Naam.
Na labda utuambie daktari, hizi chanjo za malaria zinafanya kazi vipi?
Chanjo ni njia moja ya kudhibiti ama kuzuia malaria ama maambukizi ya malaria.
Ugonjwa wa malaria. Ndiyo.
Tumesema malaria wanaishi huku Sub-Saharan Africa ama tropical areas.
Areas, ndiyo.
Ni kwa sababu huku tuna mbu ni wengi, na hawa mbu ndio wenye kusambaza ule ugonjwa.
Ndiyo.
Ni kama mfano wa TB. TB si lazima uwe, haina media.
Media inamaanisha hakuna kifaa ambacho kinahusisha usambazaji wa ugonjwa.
Ndio.
Ni hadi mtu achemue ako hapa na akichemua ama akipiga chafya mbele ya umati na hajajifunika pua, ameachilia tu hapo, ile hali ataambukiza nini TB kwa watu wengine. Tofauti na malaria, malaria ni hadi mbu ako involved.
Kwa hivyo malaria ni tofauti na kama vile mafua ama homa.
Ni tofauti sana.
Mtu akikohoa si kwamba moja kwa moja atapata yale maradhi, ni tofauti na maradhi mengine.
Naam, malaria ni tofauti sana kwa sababu mpaka ule female Anopheles mosquito akuume, na yule female Anopheles mosquito ndiye ambaye kwamba au amebeba vile vimelea ma parasites wa malaria, ndo akikuuma wakati anafyonza damu kutoka kwako, yeye pia ana introduce wale parasites.
Ndio. Vimelea. Ndio, ndio. Oh.
Sasa basi, hii chanjo ilikuwa introduced, lengo kubwa sana ni kwa sababu kulikuwa na high mortality rate ya malaria especially kwa Sub-Saharan. Kwa sababu Sub-Saharan Africa in total ni zile third world countries ambazo zinajaribu kuinuka kiuchumi. Sasa hali ya kudhibiti imekuwa ni iko chini, hatujaendelea sana, hatuna maarifa mengi ya kidijitali ama ya ki modern technology ambayo itasaidia sisi kudhibiti huu ugonjwa.
Ugonjwa wa malaria, ndio.
Sasa shirika la afya duniani limekuwa kipaumbele kutupatia chanjo ili kudhibiti yale maafa yanayosababishwa na malaria.
La afya. Malaria, ndio.
Ya pili, hii chanjo ilikuja kwa kuwa sasa mambo imekuwa mambo ya vifo vya kufuatilia malaria, maambukizi ya malaria imekuwa mengi, chanjo ikabidi iko introduced in Kenya ndio kudhibiti ile hali ya infection.
Ndio. Ndio, ndio.
Yeah.
Na labda utuambie hili shirika la afya duniani ambalo ni WHO, World Health Organization, linasaidia vipi wale waathiriwa ambao wameathirika na huu ugonjwa wa malaria?
Yes. Yeah. Ndio, kwa kuwa hiyo ni World Health Organization, iko na uwezo, manake imeshirikisha ama imejumuisha the entire world ili mambo ya afya. Sasa basi, wao ndo wataalamu zaidi wenye kujua jinsi ya kudhibiti ugonjwa na jinsi ya kutibu ugonjwa.
Ndio. Ndio.
Ndio wao wamejukumika kuhakikisha kwamba tuko na free nets. Ukienda kwa mahospitalini utapata net wanapatiwa wale wa mama na watoto chini ya miaka 5.
Oh.
Mama akishakuwa mjamzito akianza kliniki anapatiwa neti, kwa sababu mimba ama nini clinic ya mjamzito na apate malaria ni hatari kwake yeye na huyu mtoto.
Zaidi. Na kwa mtoto pia.
Sasa lazima apate nini? Apate neti.
Anapata neti.
Na pia wakati amekuja kliniki kuna zile namna, kuna chemoprophylaxis. Hiyo ni njia moja ya kudhibiti kutumia madawa.
Oh.
Sawa, si kuna chanjo na hapa tuko na chemoprophylaxis ambazo sasa ni dawa ambazo mama mjamzito anapatiwa wakati amekuja clinic, anapatiwa tembe tatu anameza.
Ndio, ndio. Tembe tatu, ndio.
Wanajua wale wa mama wenye wameanza nini clinic.
Ndio.
Tembe tatu hizo ni za kuzuia malaria isipatikane wakati anaendelea kunini kubeba ujauzito wake hadi tamati.
Ndio.
Na pia tunawahimiza jinsi ya kutumia ile neti, kwa sababu akishapatiwa neti lazima ile neti asitumie hapo kwa hapo, ni mpaka aitumie kwa aifungue kwanza, ikae chini ya kivuli kwa masaa 24 ndio aweze kunini kuitumia.
Ndio.
Na baada ya kujifungua, akishaanza huduma za chanjo za mtoto wake mchanga aliyezaliwa, huwa tunawapatia nini net, ili kwamba waweze kudhibiti malaria kwa watoto wao wachanga namna hiyo.
Ndio.
Na pia madaktari sisi tuko na continuous medical education CMEs, ambazo hizo ni zile za kutufanya sisi tuende kufahamu zaidi na kujua zaidi, kwa sababu management ya haya magonjwa huwa yanabadilika.
Ndio. Ndio.
Zamani wale madaktari wa zamani walikuwa wakitibu malaria wakitegemea madawa quinine mara nyingi, lakini saa hizi umeona quinine bado ndo dawa bora kudhibiti malaria, lakini bado kuna evolution ya management ambayo sasa madaktari lazima wawe watafanya watajulishwa ili kwamba waweze kudhibiti ugonjwa na wapatiane quality service kwa wagonjwa wenye wako na nini na malaria.
Malaria, ndio. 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 Malaria, ndio.
Yeah. Na pia shirika la dunia pia limesaidia sana kupeana mafundisho katika community ama kwa mataifa tofauti tofauti kwa kupitia media kama televisheni, maredio, wale wa madaktari wa nyanjani CHVs, wamepatiwa huduma ya kwamba waeneze zile habari za Naam, manake si wote wanaweza access health facilities.
Tofauti, ndio. Ndio. Televisheni, redio, ndio. Ndio. Kwa wale wasiojua kuhusu ugonjwa wa malaria, ndio. Ni kweli, ni kweli.
Kuna some areas ziko mbali sana na mahospitali. Sasa lazima wafikishwe ujumbe, na ndio maana tumeleta madaktari wa nyanjani ambao kwamba wanazidi kupeleka ujumbe wa kiafya mpaka kwa yule ambaye hawezi fika huku hospitali.
Ndio, ndio. Ndio.
Naam.
Na labda utuambie daktari, katika utafiti ambao umefanywa utapata Malaria huathiri sana mama wajawazito na kama nilivyokusikia hasa wale watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Kwa nini sana hawa ndio wenye kuathirika, mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5?
Kwanza kabisa ni kusema malaria katika mimba ni hatari.
Ndio.
Sasa kwa kuwa ni hatari, ndio maana tunahakikisha huyu mama anapatiwa neti bila malipo katika kliniki zote za kiserikali na hata za kibinafsi. Huwa tunawahimiza zile neti wapatiwe, na pia tunawapatia dawa za kuzuia malaria, kwa sababu tunamkinga yule mama asipate malaria ili kuathiri afya ya mtoto wake aliye tumboni.
Malaria ndio.
Na pia yule mama akishakuwa mjamzito, kinga yake ya mwili hushuka. Sasa akisha ile kinga ya mwili ikiwa imeshuka, huwa ni mrahisi wa kupata maambukizi, wacha malaria, hata maambukizi mengine.
Maambukizi ya malaria.
Kwa hivyo yule mama lazima akifika hospitali akaguliwe zaidi, na ndio maana sasa hapa katika management ya malaria lazima tuzingatie sasa mama mjamzito, kwa kuwa yeye ako hatarini ya kupata malaria, kwa kuwa kinga iko chini, na endapo atapata malaria mtoto wake pia ako hatarini. Kwa mfano, anaweza mimba ikapotea, kuavya mimba malaria ikiwa mwilini inaweza fanya mtoto azaliwe na maumbile hayako kamili, kwa sababu ile pattern ya mtoto imefanya imeharibika.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba ule ugonjwa wa malaria, huyu mama mjamzito akiweza kuambukizwa na huyu mbu wa kike, ana uwezo ule mtoto ambaye ni unborn baby akapatikana na maradhi haya ya ugonjwa wa malaria na yakiweza kumharibu haribu.
Naam. Uwezekano wa kumharibu mtoto huko, lakini mtoto, malaria iko kwa damu ya mama, lakini kwa sasa mtoto ndo anapata nini, anapata muda mwingi vyakula kutoka kwa mama, itakuwa na tatizo.
Ndio. Ndio. Kutoka kwa mama, ndio.
Maana kama damu ya mama imetatizika, transportation of the essential nutrients itakuwa kidogo ni ngumu, ambapo sasa itaathiri mtoto maumbile yake anapozaliwa.
Itakuwa ni ngumu, ni kweli.
Na ndio maana nimesema hata wakati mwingine huyu mama anaweza akaavya ile mimba, kwa kuwa sasa ile malaria imekuwa nyingi mwilini, ikawa mimba yake inapata ile.
Ndio. Ndio. Naam, na kuna watu ambao hawajui jinsi gani wataweza kujikinga ama kuutokomeza haya maradhi ya malaria. Je, utawaambia vipi namna gani ya kuweza kujiweka mbali na maradhi haya ya malaria?
Kwanza kabisa ukienda kujishusha huduma za matibabu za malaria, lazima kwanza tufanye health education.
Ndio.
Lazima tumuelimishe huyu mgonjwa namna ya kujua anatibiwa malaria na malaria ni nini kwanza, na malaria ilipatikana vipi mwilini mwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa akishaelewa ugonjwa, tiba ataifahamu, lakini pia lazima tumuelimishe jinsi ya kudhibiti malaria, kwa kuwa malaria akishaipata leo si hatapata tena, atapata endapo ataumwa na yule mbu wa kike. Sasa basi, njia ya kujizuia kupitia kuzuia malaria, njia moja ni kuhakikisha kwamba unalala ndani ya neti iliyotibiwa.
Malaria ndio. Ndio.
Hii jambo la kwanza.
Jambo la kwanza ndio.
La pili, kama wewe ni msafiri, kwa mathalan wewe haujatoka tropical areas, unakuwa naam, kama wewe ni mgeni unasafiri nchi ambayo iko tropical ama iko na malaria ni kitu ya kawaida huko, tunasema malaria endemic zone.
Kama jangwa la Sahara tulilozungumzia. Ndio. Ndio.
You are traveling from a place kwenye hakuna malaria to a malaria endemic zone. Inamaanisha lazima wewe tayari umejidhibiti jinsi ya kufanya nini, ya kujizuia usipatwe na malaria.
Ndio.
Kwa mfano, ukishaenda pale lazima tunapeana dawa, tunasema chemoprophylaxis, ambazo sasa hizi ni dawa unameza ili kujizuia na malaria isikupate.
Ndio.
Kuna chanjo zinapeanwa. Hizi chanjo huwa ni tatu. Unapatiwa ukishadungwa leo, kila mwezi unapata ni mpaka mara tatu.
Ndio.
Japokuwa kuna wenye unaweza pata booster ya nne, ya tano, namna hiyo. Sasa basi tumesema njia tatu. Kuna njia yenye sasa unapata wale wenye wako na sickle cell disease, wako na dawa yao inaitwa Paludrine. Hiyo ni tembe pia unapatiana ili kudhibiti ile hali.
Ndio. Ndio.
Naam.
Na kuna wale ambao wanaishi kule majumbani, daktari.
Naam.
Je, wanahusia kama wanavyosema kuna zile labda nyasi ama mazingira labda mahali penye giza giza.
Naam. Naam, naam.
Je, hawa mbu mahali kama hapa, je, wanahusika kwenye mahali giza giza ama huwa haina shida ama ni vipi? Utawaambia vipi wale watu wa kule nyumbani?
Giza sioni kama ni shida kubwa hapo, lakini nyasi.
Ndio. Nyasi ndio.
Nyasi ni mahali ambapo ina cultivate the breeding. Inawapatia mahali pa kukuzaana vizuri ama kukua vizuri, kwa sababu unaona hawa mbu lazima wana cycle ya kugrow, unaona.
Ndio. Oh, ndio. Ya kabisa.
Sasa lazima wao wakuwe na media ambayo kwamba inawafavor, inawapatia muda mwafaka wa kukua. So nyasi na manyasi marefu inawahaba wale mbu waweze kubreed. Sasa kama utapunguza ile manyasi utawafukuza, maanake hawatapata makao.
Utawafukuza ndio.
Unaona, maji ni mahali ambapo hawa parasite watakuwa na the eggs in layman.
Eggs tunasema in layman, but not really the eggs.
Naam.
Kwa sababu the eggs is a very different thing ambayo sitaki kuongelea hapa kwa sababu it's very complex.
Oh. Oh, ndio kabisa.
Lakini maji, kwa sababu wale mbu watakuwa na kaka mle ndani, ukia drain yale, ukisha maji yakikaa stagnate na ukiyaondoa, unaondoa ile maji
Unamaanisha maji yaliyotulia, maji yaliyotulia yani.
ya maji yaliyotulia.
Oh.
Maji kama yametulia kwako, ni lazima uya drain ya flow, yasiwe na baki baki, kwa sababu yakibaki baki, si nyasi pia itamea, na nyasi ikikutana pale na wale mbu wanapenda ile maji maji, watazidi kukuzana.
Ah, ni kabisa ndio. Watazidi kuzana pale.
Naam. Sasa ni muhimu zaidi ya kwamba tuhakikishe kwamba tunatumia vifaa vyetu vya nyumbani kusafisha manyasi nyumbani, na pia kama kuna mashimo mashimo yenye yanaweka maji ama mikebe ama anything ama ina hold maji, to drain ama tuondoe hiyo mifuko ama hizo chupa ama whatever it is, maji iwe haikai.
Ndio.
Na pia tujitahidi sana tuwe tunatumia neti. Maana sasa utasikitika wakati mwingine neti inapatiana bure, alafu wengine wanaelekea kama ni kuku, mimea.
Ndio. Ni kweli.
Hiyo ni kitu, hiyo ni bad practice, meaning knowledge imekuwa deficit, hawajaelewa kuhusu management ya nini ya malaria.
Ni kweli. Ya malaria ndio.
Ndio wakati mwingine kuna uhaba, kuna hizi mosquito nini repellent unaweza paka, kuna mosquito coils. Hizo ni vitu ambazo tunafaa kwa, hizo ni katika silaha ambazo za kudhibiti huu ugonjwa. Maanake tumesema huu ugonjwa unategemea sana, unalemea sana wamama wajawazito na pia watu wa chini ya miaka, kwa kuwa kinga zao ni changa, ule ugonjwa huwa very severe kwao.
Watoto chini ya miaka 5.
Naam.
Na labda tukimalizia, maanake bila shaka wameelimika na mimi pia bila shaka nashukuru sana nimeelimika. Labda utawaambia vipi, kuna wale wa kule nje, wamama wajawazito, mtu anaugua maradhi haya ama ugonjwa huu wa malaria, anajiona tu ni homa ya kawaida, anahofia labda kwenda hospitali akiona hii si malaria. Labda utawaambia nini, ujumbe wako tukimalizia mahojiano yetu ya leo?
Tujue kwamba malaria ni hatari na malaria inaua, na kwa kuwa tuko hapa kama wahudumu wa afya, lazima tuwekane wazi kwamba huu ugonjwa ni hatari na unatakikana uchukuliwe kwa tahadhari inayostahili.
Ndio.
Kwa hivyo usihisi dalili za kwamba hii ni malaria ukapuuzia. Hapana, unajiweka hatarini katika afya yako. Hivyo basi ni uwazi sasa umeshajifundisha leo kwa kuwa malaria inaua. Kwa hivyo chukua tahadhari. Chukua tahadhari ya kwamba hii ugonjwa inaua, na wewe utahakikisha kwamba yayo mafundisho yetu tumesema jinsi ya kutibu malaria, jinsi ya kudiagnose ama kukagua ugonjwa na hadi jinsi ya kudhibiti ugonjwa.
Ndio.
Nadhani hapo ukiangalia kwa makini utakuwa umefahamu zaidi kuhusu ugonjwa.
Ndio.
Na pia kama kuna zaidi unaweza tembelea mahali popote kwa huduma za kiafya na ushauri zaidi.
Shukran sana daktari, mimi binafsi nashukuru nimefaidika, na bila shaka mtazamaji kule nje amefaidika na kipindi chetu cha leo, Jua Afya Yako, kuhusu malaria. Shukran sana, wakati mwingine tutazidi kwa pamoja.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka umefaidika na mahojiano yetu ya leo kuhusu Jua Afya Yako, na tulikuwa tunazungumzia kuhusu malaria, na daktari ametueleza kuhusiana na ugonjwa huu wa malaria, na ametuambia kwamba ugonjwa huu ni mbu wa kike ambaye anaambukiza ugonjwa huu wa malaria na hubeba vimelea ambao mojawapo unajulikana kama vile Plasmodium, kama sijakosea.
Yeah.
Ndio huyu anaeneza, na ndio maana mtu hupata ugonjwa huu wa malaria. Na malaria haiambukizwi kama vile homa ama mtu kukohoa, la, ni mtu ambaye anaugua maradhi haya malaria, na yule mbu akimuuma yule, na ndio hueneza magonjwa kama. Na akatuambia zile dalili ambazo zinapatikana kwa yule mtu anayeugua ugonjwa huu wa malaria, mojawapo ikiwa anasikia mtu homa imepanda, maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili. Na pia akasema mama wajawazito ama wale watoto chini ya umri wa miaka 5 hawa huathirika sana, na hivyo tukiona dalili kama hizi moja kwa moja tutembelee hospitali na tuweze kupata madawa ili tuweze kutibiwa kwa haraka. Na pia mazingira kule nyumbani tuweke mazingira masafi, tuhakikishe kwamba tumekuwa salama kutokamana na ugonjwa huu wa malaria. Shukran kwa kuwa nasi mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu umefaidika, na kwa wale ambao kwamba bado hawajasubscribe, ningeomba tu wanisaidie kusubscribe ili wapate haya na mengi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.